Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa YouTube Music, au jamaa ambao wana own YouTube, ambayo tumekuwa tukiona kazi kadhaa za mastaa, content mbalimbali, media ambazo zimekuwa zikihusu wenye wafuasi milioni 2. Ni page ambayo imekuwa ikitoa support kwa wasanii mbalimbali hasa kwa Uingereza, Marekani na sehemu mbalimbali. But kwa hapa Africa ndio wasanii wachache sana ambao kuona posti zikihusu kwenye page hii, na ukiona amefanya hivyo basi ujue ni wasanii ambao mileage ya muziki wao imekuwa ni kubwa sana. Kwa mfano, ukitizama hizi ni picha mbalimbali za mastaa kutokea Latin America huko Marekani kama unavyoona, Uingereza and Wizkid L, kipindi ambacho alikuwa anahusu O2 Arena mara ya mwisho, kipindi ambacho pia YouTube walimuomba kwamba performance hiyo iruke live kupitia akaunti yake mwenyewe ya Starboy. Pia walimposti hapa kama ambavyo unaona, ni msanii pekee kutokea Afrika ambavyo alifanya hivyo. And siku ya jana video ya single ya Burna Boy alomshirikisha Wizkid L Ballon d'Or imetoka rasmi, na kazi hii imekuwa na mapokezi makubwa sana kutokana na creativity ambayo imetumika humo ndani, na licha kwamba wanasema hii ni video ambayo ni kama hawajatumia nguvu kubwa sana, ni hawajawekeza upande wa kuhakikisha labda kutokana na ukubwa majina yao upande wa Burna Boy and Wizkid L, maybe ingekuwa na status ya juu, lakini wamefanya in a simple way, na kile ambacho unakitizama na miondoko pia kazi yenyewe unaenjoy kwa kile ambacho unakiona na kukisikiliza pia. Sasa kupitia kwenye ukurasa huu wa YouTube Music wameposti picha ikimuonesha Wizkid L and Burna Boy kwenye moja ya picha ambayo hii ilikuwa pia ni pacha location ya kazi yao hii ya Ballon d'Or, na kisha kuandika hivi pure MVP status going strong and Ballon d'Or, wakaweka hapo emoji ya kombe, afu akasema find a victory to celebrate with Burna Boy and Wizkid L at the link in bio. So unaweza kuona marriage ya wasanii hawa bado ni kubwa sana, and kama nilivyokuambia, kuona page ya YouTube Music kukupa nafasi msanii kutokea Afrika, milaba yako, misuli yako inabidi kuwa mikubwa sana kuzungumziwa tu sio kwa hapa Afrika, lakini pia kuwa recognized kama hivi ambavyo imewakuta kwa Wizkid and Burna Boy. Ukiachana na wasanii hawa, pia kipindi ambacho Peru Remix imetoka, single ya msanii Fireboy kutokea nchini Nigeria akiwa na Ed Sheeran, waliposti kama sehemu ya kufanyia promotion na kuandika taking a trip to Peru before the year ends with Fireboy DML and Ed Sheeran. Level up at the link in bio. So unaweza kuona ni promotions ambazo wanazifanya kuweza kuhakikisha kazi hizi globally zinawafikia watu ambao huenda kwa namna moja ama nyingine si rahisi kuzipata, lakini kutokana kwamba wao ambao ndo wanamiliki kazi hizi kwenye duka lao la kimuziki na kwa inapa link kuconnect kati ya wasanii pamoja na mashabiki zao globally. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.